Kwa hii nafasi ambayo umetupa ya kukuja kukuabudu, kuja kuliinua jina lako na kukuja kukutukuza and to tell you how worthy you are. We thank you, King of Kings and the Lord of Lords, for this far that you have taken us. We thank you, King of Kings and the Lord of Lords, for the things that you have done unto us, Abba Father. Wastahili sifa, wastahili shukurani, Baba yangu. Wastahili sifa, wastahili shukurani, mfalme wa amani. Wastahili sifa, wastahili shukurani, mfalme mkuu. We honor you, King of Kings and the Lord of Lords. We praise your name and we thank you for the life that you have given unto us. It is not that you are so special, Abba Father, but it is because of your grace. Ni kwa ajili ya neema yako, mfalme mkuu, tumeweza kufika umbali ambao tumefika. Ni kwa ajili ya neema yako mkuu tuna afya mzuri, Baba yangu. Ni kwa ajili ya neema yako tunasema vile tunavyosema. Ni kwa ajili ya neema yako tunatembea kutoka hatua hii hadi nyingine, mfalme mkuu. Ni kwa ajili ya neema yako tunafanya biashara na inaenda vile inaenda vizuri, Baba yangu. Ni kwa ajili ya neema yako tu hatukosi chochote, Baba yangu. Ni kwa ajili ya neema yako, mfalme wa mbinguni. It is because of your grace, King of Kings and the Lord of Lords. We thank you. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Father. We thank you, Yahweh. We thank you for everything. We thank you for everything. Kama sio wewe, Baba yangu, hatungefika hapa. Kama si neema zako na rehema zako, hatungefika mahali tumefika. Kama si ukuu wako, hatungefika mahali tumefika. Kama si uwepo wako ndani yetu, hatungefika mahali tumefika. Uinuliwe, mfalme mkuu, uabudiwe na utukuzwe ambaye umeketi kwenye kiti chako cha enzi. Tunakushujudia, Baba yangu, tunakutukuza asubuhi ya leo na mchana huu wa leo, Baba yangu. Tunaliinua jina lako tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe, Baba yangu.
Celebrate at the top of our voices. Bwana Yesu asifiwe. Imfikie. Amen. Tunashautingi tu Happy New Year. Hatushautingi hizi siku zingine. Wacha leo tushauti kama ya Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. 1, 2, 3, wapi shangwe? Hey. Hey. Hey, wait, wait, wait. Baba, Baba. Baba, Baba.
Kama unaweza geukia neighbor wanapotoa nao wapewe nafasi watoe. Geukia your neighbor, mwangalie, mwambie nakupenda lakini. Mguze kama ako mbali, muonyeshe mkono ishara, mwambie nakupenda. When I see you, I see the glory of God. Na hiyo ndio ukweli. Si tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. So tuko na utukufu wa Mungu. God is glorious. So usipoona utukufu kwa huyo, sijui utaona wapi. Maana huyo ndio mfano wa Mungu kabisa. Na James akatufundisha tuheshimu kwa ajili ya hao watu wamebeba utukufu wa Mungu. Bwana akubariki. Fungua nami Hagai. Kama Mungu, amen. Bwana awabariki sana. Kidogo tu unapofungua, tunashukuru Mungu kwa ajili ya Mary Njeri. Tulimaliza from today onwards. Nataka tusome huo mstari, maana kama hukupata upate. Don't worry kama hujui kile mwaka inakubebea, we chukua hilo neno. Don't worry kama ionekani njia clearly by the end of the year. Kule hii mwaka watu wanasema wajua, wacha tuone vile mwaka itakuendesha, itatupeleka. Sikiza nikuambie vile mwaka itakupeleka. From today onwards, I, God, will do what? Will bless you. Hebu turudi tusome hiyo verse. Tutarudi nyuma kidogo mahali tulianzia. Ni Haggai chapter 2. Kwa wale amukua, ni Haggai chapter 2. And then today tunaongea kutokea what you should be doing anapokubariki. What should you be doing? Maisha ya Mkristo si complicated. From verse, tulianza verse what? Verse, alienda kwa priest. Tulianza verse 13, I think. Verse 13 ya chapter 2. Ni verse 11. I think ni verse 11. Anza verse 10. Enda tu faster. Ule anatusomea juu atuhubiri hapo. Nataka tu tukumbushane and then we go next stage.
On the 24th day of the ninth month.
Leo ni 25th. Ama sasa hii maneno ilikuja kama jana kwa kalenda ya hiyo mwaka. Mwaka Hagai anaandika ni jana yake 24th. Lakini leo tuko 25th. You can bring it 25th, 24th hiyo yake ulete leo 25th. Kama you didn't receive it last time, ilete leo. Bring it today. This is what the Lord is saying. Endelea.
On the 25th day of the ninth month, in the second year of Darius, the word of the Lord came to the prophet Haggai. This is what the Lord Almighty says. Ask the priests what the law says. If a person carries consecrated meat in the fold of his garment, and that fold touches some bread or stew, some wine, oil, or other food, does it become consecrated? The priests answered, No. Then Haggai said, If a person defiled by contact with a dead body touches one of these things, does it become defiled? Yes, the priests replied, it becomes defiled. Then Haggai said, So it is with these people and this nation In my sight, declares the Lord. Whatever they do and whatever they offer there is defiled. Now, give careful thought to this from this day on. Consider how things were before one stone was laid on another in the Lord's temple. When anyone came to a hill of 20 measures, there were only 10. When anyone went to a wine vat to draw 50 measures, there were only 20. I struck all the work of your hands with blight, mildew, and hail. Yet you did not turn to me, declares the Lord. From this day on, from this 25th day of the ninth month, give careful thought to the day when the foundation of the Lord's temple was laid. Give careful thought. Is there yet any seed left in the barn? Until now, the vine and the fig tree, the pomegranate and the olive tree have not borne fruit. From this day on, I will bless you. The word
Ehe, hapo imetosha. From this day on I will bless you. Huyu kuna watu wawili katika hii story. Hii story ya Haggai. Nilidemonstrate Haggai prophet aliambiwa, go and ask the priest if somebody is carrying holy substance, holy meat that has been sacrificed and is holy. Hiyo nyama takatifu ama chochote kitakatifu kikiguza kitu ambacho ni kichafu, je, hicho kitu